Sikio la kusikia. Shanambia muamu haisikia Kiswahili. Hili sikio liko kitwani, hili sikio liko usoni, hili sikio liko independent, liko kivyake. Tuko Ahmad huko? Mmeuliza sikio sehemu ngapi? Je, sikio liko wapi? Kitwani, au sikio liko usoni, au sikio liko kivyake? Muko na mimi hapa? Swala la kwanza, kutawadha ni mara ngapi ngapi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitawadha mara moja, aliosha uso mara moja, akaosha mikono mara moja, akaosha kichwa mara moja, akaosha miguu. Kwa hiyo hata ukatawadha mara moja moja pia imethubutu hadithi sahihi kutokamana kwa nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuko hapa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitawadha mara ngapi? Mbili mbili. Yaani aliosha uso mara ngapi? Akaosha mikono mara ngapi? Akaosha kichwa mara ngapi? Akaosha miguu mara ngapi? Lakini sasa suala, hii mara mbili ni lazima iwe umeosha mara ya kwanza kuosheka kisawasawa. Kwa mfano mimi nataka kutawadha, sawa? Nimetukua maji, nimeosha namna hii, sawa? Nimeosha, lakini kumbe katika kuosha hapa kidogo maji hayakufika. Mimi kwa mtazamo wangu naona nimeosha, mara moja, lakini kumbe ile moja haijakamilika. Nikitukua tena mimi naona naosha mara pili, kumbe wewe hapa hapajakamilika. Kwa hiyo bado wewe ndio kukamilisha ile ya. Kwa hiyo hakikisha ile moja yataka ukiosha uso namna hii, alafu yale yale maji yazungushe usoni mpaka sikutii wasiwasi, lakini nimekwambia toka kwenye wasiwasi. Sikwambii utawadhe mbele ya kioo ngolungu. Usijipeleke kwenye wasiwasi, lakini kuwa na hakika kwamba inshallah haya maji nilivyoyapeleka yameingia kila sehemu. Naam. Na kwenye ndevu sasa, na ndevu hizi zina tofauti kama za rafiki yangu. Wajua ndevu kuna aina mbili, kuna ndevu zaitwa khafifa na ndevu zaitwa kathifa. Ndevu zaitwa khafifa na ndevu zaitwa kathifa. Khafifa ni ndevu ambazo kwamba ukizungumza na mtu fi majlisi takhatubi, yani kawaida mtu akizungumza na mwenzake, mkifanya conversation au mkiwa mwatia story wewe na yeye tu, mwao mbali kiasi gani? Kawaida kama wewe atakuzungumza na mimi as a privacy, mazungumzo tu yatakiwa umbali kiasi gani? Bila shaka ni mtakuwa karibu. Je, ukiwa karibu waweza kuona ugozi wake kwa kupitia ndevu? Tuko mathalan, huyu rafiki yangu atukua kamera, ukiwa naye karibu waweza kuona ule udevu, ngozi yake kwa kupitia ndevu? Huwezi. Zile wakati wa kuosha ni lazima ahakikishe maji yamefanya nini, yameingia ndani. Sawa? Hizi ni sunna, halazimishwi, ni sunna. Ndevu zikiwa nyingi namna ile ni sunna. Kwa nini ikawa ni sunna si lazima? Kwa sababu tutasema kumbe kufuga ndevu kuna kazi. Hakuna kazi, weka ndevu. Maana kuna watu wengine jamani, poleni, simwangali mtu, wapenda kunyoa kila kitu, mpaka kijana akinuka usiku akishika uliza, we baba mama? Maana yake baba hana kitu na mama hana kitu. Poleni. Tuko sasa kwa sharia, kwa kutaka imetuhimiza tuweke nini? Ndevu. Ikakwambia wakati wa kuosha ikizikiwa nyingi si lazima hakikisha tu maji yameingia juu ya ndevu. Lakini ikiwa ndevu zenyewe kama zetu hizi, wenye Waswahili kwambia ndevu mbili tatu, ndevu za jogoo, hizi maji shati uhakikisha yameingia ndani. Tuko hapa, tuko sasa. Mimi nitajuaje nimeosha mara mbili? Nikiwa ya kwanza imeosheka, Ya pili imeosheka, ya tatu imeosheka. Lakini usiongeze kusema ana hii ya nne kutoka, hakuna mambo ya. Tuko. Sasa mimi nikiosha uso, je, nitaosha na mashikio kwa kuwa mashikio kwenye uso au sitoyaosha? Wanazuoni wana kauli tatu. Kuna wanaosema mashikio ni katika, ina maana ukiosha uso na mashikio utayafanya nini? Utayaosha. Kuna wanazuoni wanasema la, mashikio si katika uso, mashikio ni katika nini? Wakati ukiosha kichwa utaosha na mashikio. Kuna wanaosema la, mashikio yako independent, hayako kitwani, hayako. Sasa wewe kwa kutoka shakani, ili uwafuate wote, ukiosha uso osha na, ukipukusa kichwa pukusa na, ukisha yapukuse kivyake ya wenyewe. Lakini lau katukua kauli moja yatosha. Sawa sawa. Sasa katika kupukusa kitwa, siona hichi kitwa uzuri, hivi vidole viwili hivi vidole hivi kula chanda cha nini? Shahada. Hichi hichi ndo cha shahada na hichi hichi ndo cha kumsomea mtu. Hichi cha shahada na hichi cha sababa, yani hichi cha kutukana na hichi cha kumtaja Mungu. Lakini sisi tutatema shahada. Hichi utakiweka hapa. Umeona hii? Na hizi magumba utaweka kwenye sudghaini, tafuno. Unajua tafuno? Pale ukitafuna sasa gaji ndo zimesimama zaidi, maana yake utafuna sana. Hizi hapa sudghaini. Umeona hii? Hii itwa sudghaini. Hii sudugh na hii sudugh. Yaani ndio mpambanuo baina hili kakwa la yuna latini katika. Sasa ukishakuweka hapa waja hivi. Umeona hivi? Waja nayo namna hii mpaka mwisho. Ukiwa una nyele kama mimi siregeshi tena kwa sababu sina nyele, lakini una nyele zitakuwa imeingia juu ya nyele, warudisha tena hivi ili ingie na chini ya nyele. Lakini kama mimi sina, nenda nayo tu hivi. Umeona? Hivi mpaka mwisho kishogoni. Kisha kama una nyele warudisha. Kama Bwana Mtume vile alikuwa na nyele nyingi, akipeleka kisha akirudisha. Sawa? Na waweza pia namna hii. Waweza. Hii ndiyo nilokupa ndio ndia mzuri. Hii ndiyo nilokupa, lakini waweza mwenyewe ukafanya namna hii. Umenifahamu ha? Na waweza pia ukafanya namna hii. Lakini kiwa we mwenyewe hutaki, kama saa nyingine umevaa kofia mwenyewe na kofia yako umeiset. Sasa nataka kupeleka kidogo, osha ima hapa au hapa, kisha waweza kukamilishia juu ya nini? Ya kofia au kilemba. Kuna watu akishakuiweka ile kofia hawataki idare sitoke timing, maana kuna watu wengine huisi kuvaa kofia sampuli sampuli. Kuna watu wana itikadi mwenyewe ataka kofia ya ivae namna fulani namna fulani. Sasa hataki itoke timing, simeiweka hapa, nairudisha tu kidogo, napukusa hapa, pabaki hapo, narudisha kofia juu ya kofia, haina neno. Sasa hicho kitu hicho kofia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipukusa kidogo kwenye kichwa akakamilisha juu ya nini? Kilemba. Usiniambie kofia. Juu ya nini? Kilemba. Na wewe pukusa juu ya kofia yako. Umenifahamu ha? Tumefahamu? Naam.